Hii ni Outside the Wire, vita itakayoibuka mwaka 2036. Karibu hapa Lola Films uweze kupata review na story mbalimbali za movie zinazotarajiwa kutoka na zilizotoka, na kusihi usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata story kali. Mnamo mwaka 2036, vita vya wenyewe kwa wenyewe vinaibuka kati ya waasi wanaounga mkono wa Urusi na wapiganaji wa ndani huko Ukraine. Hilo linasababisha Marekani kupeleka vikosi vya kulinda amani. Wakati wa operation, timu ya wanajeshi wa Marekani na wanajeshi robot ambao kwa kifupi wanatambulika kama GUMP wamevamiwa. Kutotia agizo, rubani wa droni ya kwanza Damson Idris, Lieutenant Thomas Harp anatupa kombora katika mapigano hayo na kusababisha vifo vya wanajeshi wawili, lakini akiokoa wengine 38 ambao wangeuawa. Kama adhabu, Harp anapelekwa kwenye kambi ya Nathaniel ambayo ni kituo cha shughuli za kijeshi za Marekani huko Ukraine, ambapo anakutanishwa na Anthony Mackie, Captain Leo, ambaye atakuwa anafanya naye kazi. Harp na Leo wanakuja na mpango wa kupeleka chanjo kwenye kambi za wakimbizi, lakini dhamira yao ni kumzuia gaidi Pilou Asbæk, Victor Koval, kupata udhibiti wa mtandao wa vita vya nyuklia vya enzi za vita baridi. Wakiwa njiani wanalazimika kuzima shambulio dhidi ya lori la misaada. Ni baada ya kuibuka mzozo kati ya wanajeshi na wenyeji wenye silaha kufuatia GUMP kumuua raia aliyewarushia jiwe. Captain Leo anawaendea raia na kujadili suluhisho la amani na kuwapa wenyeji vilivyomo kwenye lori la msaada. Hata hivyo, waasi wanaounga mkono Urusi wanawavizia wenyeji na wanajeshi na kuanza kuwashambulia. Mapigano yanaanza. GUMP wanaingilia kati na kuanza kuua yeyote yule bila kujali ni raia au waasi. Wakati vita vimepamba moto, Harp na Leo wanatoroka na kuelekea kwenye kambi ya wakimbizi kwa miguu tu. Leo na Harp wanapigwa risasi na mwasi ambaye anawaua raia wengine. Leo anamkamata na kumtesa yule mwasi kabla ya kumwacha uawe na umati uliokusanyika. Hatimaye Leo na Harp wanakutana na mwenyeji wao Emily Beecham, Sofia, ambaye anawapeleka kwa muuzaji wa silaha Bobby Lockwood, Reggie, ambaye anajua mahali ambapo benki iliyo na namba za uzinduzi wa nyuklia ambazo Koval anayetafutwa kazihifadhi. Reggie na Leo wanasafiri kwenda benki na wanakutana na vikosi vya Koval ambavyo ni pamoja na GUMP na vita inaanza tena. Wakati huo Harp anapambana kuokoa raia walionasa katikati ya mapigano kati ya vikosi vya Marekani na Urusi pamoja na GUMP. Mwishowe Leo anapata namba lakini hampati Koval. Muda kidogo, Michael Kelly, Cole Eckhart toka jeshi la Marekani anatuma droni yenye bomu na kuharibu benki na majengo kadhaa na kupelekea kuamini Koval amekufa na leo ameangamizwa. Je, nini kilifuata? Hii ni bonge ya movie ese. Na kusi, tafuta huu mzigo unaitwa Outside the Wire. Ni filamu iliyotoka Januari 15 mwaka 2021. Gocha. Tafadhali usisahau kusubscribe channel hii ili tuzidi kukuletea vigongo vikali zaidi.